Kuna mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will
Kanisa, Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe mgeni, mimi naitwa Francis Kamotho. Mimi ni mzee, ni mshirika wa kanisa hili, kiongozi wa kanisa hili, na nashukuru Mungu kwa kuniokoa na kunipa tumaini la uzima wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu. Nataka tuingie pamoja katika neno la Mungu. Fungua pamoja nami Book of Numbers. Kama ni ya Kiswahili, kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 13 mstari wako wa 26. Numbers chapter 13 and verse 26. Tutasoma hapo mpaka mwisho wake, na ni somo ndefu kidogo, sababu tutaingia katika Numbers chapter 14, tuteremke pale mpaka mstari wa 10. So ninaomba uvumilivu. Tunaenda kusoma. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kuasi. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anajua Mungu, mtu ameokoka, anawasi? Tutapata kujua. Kitabu hiki cha Numbers, haya ni baadhi ya vitabu zile ziliandikwa na Musa akielekezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. So ni baadhi ya yale vitabu tunaita Book of Moses, na Musa tunamjua sana sababu kutoka Sunday school tumesoma mambo ya Musa, na ukiuliza watoto wa Sunday school Musa anajulikana sana. Bwana asifiwe sana. Na tunajua ile kazi alifanya na ile nafasi alipewa na Mungu kumtumikia, na akafanya kama amejitolea. Hebu na tusome kuanzia mstari wa 26, kitabu cha Hesabu 13 na mstari wake wa 26. Nitaanza kusoma. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha mkutano matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaonekana katika nchi ile ni hodari, na maji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Mjebusi na Muamori wanakaa katika mlima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo ya Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari baya ya nchi ile walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili tuipeleleze ni nchi inayowala watu wanaokaa. Samahani, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa wao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao na ndivyo walivyotuona sisi.
Twende mlango wa 14 mstari wa kwanza. Mkutano wote wakapasa sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingelikuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya jangwa hili. Mbona unatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaabiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya makutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Naye Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msimuogope wala mwenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Na Mungu abariki neno lake. Hebu na tushukuru Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru alasiri ya leo, ewe Bwana, ambao umeandaa meza mbele yetu ili tuweze kumega mkate huu wa uzima pamoja nawe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu, tunaomba mwongozo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa. Wacha neno hili likawa la kusaidia maisha yake katika jina la Yesu tumeomba hata na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadithi hii ambayo tunaisikia hapa, labda ushaisikia na ukaisikia kwa namna nyingine na ama namna ile sitaleta, lakini sisi wengi wetu tunaifahamu. Ilikuwa ni wakati Mungu alikuwa anawakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Na katika hiyo safari Mungu alikuwa na lengo. Bwana asifiwe sana. Na lengo la Mungu, ako na lengo hata na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lengo la Mungu ni kuwaokoa wale wana wa Israeli, maana walikuwa wamefinyika pale Misri, walikuwa wanafanya kazi ya utumwa. Bwana asifiwe sana. Nao walikuwa watoke pale Misri waenende wakamwabudu Bwana na mali yao na kumtumikia Mungu na mali yao na wana wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana Musa alikuwa anasema let my people go. Bwana asifiwe sana. Nasi tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu anatamani kufika mbinguni, ama kuna hatamani? Lengo letu ni kufika katika ufalme wa Mungu na kuishi milele na milele. Bwana asifiwe sana. Na pale walikuwa wanaongozwa na Musa na Haruni. Hao ndio walikuwa viongozi wao ili kuwaelekeza katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye hata siku ya leo katika dunia tunayoishi kuna uongozi. Katika kanisa hili la PEFA Kasarani tuna uongozi. Bwana asifiwe sana. Ambaye tunautegemea uongozi, ambaye the vision bearer pale ungesema wakati ule alikuwa ni Musa na Haruni. Bwana asifiwe sana. Na wakachaguliwa waende wapeleleze nchi. Haleluya. Hii inanifurahisha. Maana Chini ya kanisa la PEFA Kasarani kunao viongozi wamewekwa chini ya uongozi. Haleluya. So kama ni kiongozi uko chini ya uongozi, sasa ujue umetumwa upeleleze. Bwana asifiwe sana. Tuko chini ya mamlaka ya Reverend Chokera na Pastor Haron. Mungu ametubariki na watumishi wazuri na ninashukuru. Mungu abariki sana. Lakini sisi ambao tumeteuliwa tukawa chini ya uongozi wake, viongozi, sisi ndio tunatumwa twende tupeleleze, na wanao imani na sisi, kama vile Musa na Haruni walikuwa na imani na wale wapelelezi. Na walipotumwa kwa siku 40 walienda kupeleleza ile nchi na wakaleta habari. Bali walioleta nchi ni nzuri. Huyo ni Caleb. Sema nchi ni nzuri, iko na maziwa, iko na asali, hata iko na matunda. Na akaja na ushuhuda, hata matunda ndio hii. Bwana asifiwe sana. Lakini waliokuwa pamoja na wao wakasema ile nchi ni ya inakula watu. Sasa kama inakula watu, nyinyi mliokoka namna gani mkarudi? Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio swali ya kwanza ningejiuliza kama ningekuwa pale. Ndio imeleta hiyo habari. Na nchi ile inakula watu. Wewe uliokoka namna gani ukarudi? Wale watu pale ni wanene mno. Walituona kama panzi, kama grasshoppers. Kwa hivyo walikuwa wanatuchunguza tu, sisi tuangetukanyaga tu na tuishe. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio habari unaleta ambao wewe umetumwa ukapeleleze. Bwana asifiwe sana. Na umati ukashikwa na hasira. Yaani Musa na Haruni, mnataka kupeleka sisi huko, sisi na wake zetu na watoto wetu, twende tukaangamie, tukamalizwe na wale watu wanakula watu, tukaangamizwe na wale watu wanene. Bwana asifiwe sana. So kukawa na kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na kuasi, na uasi umetoka katika uongozi. Bwana asifiwe sana. Musa na Haruni walianguka na kifudifudi. Caleb alirarua nguo zake. Bwana asifiwe sana, maana hakuwa anatarajia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaungua wanapokuwa na kasi ya Mungu haienendi vizuri. Bwana asifiwe sana. Na mpendwa, ningekuomba na ningekusihi, unapoona kazi ya Mungu ikiharibika, Mungu anayekutumainia wewe ni sisi ambaye tuko leo. Mungu anatutumainia tufanye hiyo kazi. Wewe uliye mahali hapo, wewe ndio Caleb wa leo, wewe ndio Musa wa leo, wewe ndio Haruni wa leo. Bwana asifiwe sana. Sikusema huko katika uongozi, as long ulidikiria, nitakuwa mshirika, nitakuwa na hudumu, nitakuwa nainua Mungu, nitakuwa na tukusa Mungu katika kanisa la PEFA Kasarani. Bwana asifiwe sana. Umekuwa kiongozi katika kanisa la Kasarani, maana umeingia katika uongozi wa Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna jambo hili na uongozi huu ama hili na uongozi huu. Bwana asifiwe sana. Maana lengo la Mungu ni wana wa Israeli wote waingie katika Kanani. Lengo sisi letu kama Wakristo ni sisi wote kufika mbinguni. Na mimi kama Kamotho siwezi peke yangu, maana huu ni mwili wa Kristo. Vile kitabu cha Efeso kinatuambia, mwili wa Kristo uko na viungo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kunaye kichwa, kunaye mkono. Na mkono hauwezi enenda kama kichwa hakiko. Kidole hakiwezi kwenda kama mkono hauko. Bwana asifiwe sana. Na sisi tumeitwa na Kristo tumtumikie na tusimamishe kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini nasi kama Wakristo na kama wapendwa, tuko wapi? Ni wakuvuja viongozi wetu moyo ama ni wakutia viongozi wetu moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana ni wakati wetu, na wakati huu Mungu ametuweka tusimame katika mwanya. Bwana asifiwe sana. Wale watu walikuwa wamekaa pale Kadesh na wakawa wametosheka. Bwana asifiwe sana. Tusikae tu na tutosheke, la, Kuna kazi Mungu ama Yesu Kristo alitupea tuenende na tueneze habari njema ili tuweze kuleta mioyo mingi katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe kama Mkristo, labda unasema hiyo ni kazi ya evangelism, hiyo ni kazi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hii ni yetu sisi ambayo tumemjua Yesu Kristo. Maana safari hii ya kwenda Kanaani ambayo ni mbinguni, ni sisi sote tunaenda, ama wanabaki? Haleluya! Nataka kubaki. Bwana asifiwe sana. Labda nataka kubaki. Bwana asifiwe sana. Ile nchi inakula watu, lakini jamaa amerudi. Bwana asifiwe sana. Tumeenda mchungaji kuhubiri nje, kumekuwa kukafu sana. Kwa hivyo hii kazi ya kwenda kuhubiri nje, wacha tuache. Unaweza kutumwa nje na ulete hiyo habari, wewe mpendwa. Bwana asifiwe sana. Unapotoka nje, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo na Mungu Baba, hao ndio wanakuongoza. Si kwa nguvu zako na si kwa uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Tunapoenenda na kutenda ile kazi, si kazi yetu tena tunafanya, tunajenga mwili wa Kristo. Sio kazi ya Reverend Shokeno anafanya, la, tunajenga mwili wa Kristo. Sio kazi ya PEFA Kasarani unafanya, la, ni kazi ya kujenga mwili wa Kristo. Brethren, na waomba tuamke na tuinuke. Bwana asifiwe sana. Tuenende, maana tumeitwa tuenende. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi sema hata mimi si muasi. Mimi ni muasi kivyangu. Na uasi ina njia mingi. Kuna ile uasi ya silently. Sitaonekana, sitaongea, niko ni kama siko. Bwana asifiwe sana. Na visababu. Fungua pamoja nami, sorry, Matthew 19. It's Matthew 19. Matthew 19. Mstari wa 16 mpaka wa 21. Huyu mtu alikuwa na sababu. Tumefika pale Mathayo 19 mstari wake wa 16. Nasoma. Na tazama, mtu mmoja akamwendea Bwana. Akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima ushike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, uenende ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Huyu ni kijana mmoja ama ni tajiri mmoja, alikuwa tajiri. Ameenenda kwa Yesu maana anatamani uzima. Na Wakristo wote tumetamani uzima wa milele. Ndiposa tuko hapa na tunashuhudia Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Sisi zote lengo letu ni kurithi ufalme wa Mungu. Naye huyu tajiri alikuwa na hiyo tamaa na akauliza Yesu, nifanye nini? Akaambiwa, enenda uuze mali yako yote na ugawie masikini. Bwana asifiwe sana. Na ugawie masikini. So mimi nilikuwa tajiri na mimi ni tajiri na nimetabuliwa na watu wananitabua, nitakaa kama nani? Nikishauza nitakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ama sababu nyingi sana ambayo tuko nazo sisi Katika maisha yetu. Je, nikifunga biashara yangu saa hii na niende Bible study na leo ni tarehe 30, at least wamepata mshahara, kwani nitapata ya kulipa nyumba? Hiyo ni sababu. Bwana asifiwe sana. Je, nikifunga kazi yangu saa hii niende nikasunguke kule nikieneza Injili, na shule mwaka kama mwaka huu umekuwa mwaka mfupi, imekuwa ni miezi na imekuwa mwaka mzima, nitapata karo. Bwana asifiwe sana. Hizi ni baadhi ya sababu tuko nazo kama wanadamu. Bwana asifiwe sana. But as the Jeremiah said in the book of Jeremiah, Bwana ako na mipango mema katika maisha yako. Yeye ndiye uprovide. Bwana asifiwe sana. Na katika kazi ya kufanya kazi ya Mungu hakuna hasara, brethren. Hakuna hasara. Uzuri ama ubaya wa mwanadamu ni kusahau. Kuna mahali tulitoka ndipo tufike mahali tuko na bado tunaendelea. Nikikumbuka mimi nipeane ushuhuda wangu, nilikuwa na wakati mwingi, lakini sikuwa na kitu. Nilikuwa na wakati wa kutafuta, sikuwa na kitu. Maana kama vile tumesoma pale kitabu ya Numbers, vile Caleb aliwaambia uvuli uliokuwa wekewa wale watu umeondolewa. Bwana asifiwe sana. Uvuli uliokuwa wekewa wale watu umeondolewa. Kwa hivyo tuenende, tutapata ile nchi. Bwana asifiwe sana. Kuna uvuli unawekwa kwako mpendwa. Na wakati ule sikuwa nimemjua Mungu, sikuwa na ule uvuli. Haleluya. Kwa hivyo nikipata ni zile za maji zinarudi kwa maji. Bwana asifiwe sana. Ndio ninapokea, lakini sinaenda. Kama wakati mwingine shosho alikuwa anaulizaga my uncles. Akitaka sukari anambia aseme hawana pesa. Anauliza kwani kamuthoko maganyoni. Hiyo kwa kimombo ni kusema wewe unafanya kazi ya kutafuta ndege. Unajua ndege ukipata, ukishika hii ndio ushike ingine hii imeenda. Bwana asifiwe sana. Imepepea. Bwana asifiwe sana. So yale ndio maisha niliishi. Lakini nilikuwa naona niko sawa. Nilipomwamini Yesu na nikamkubali Yesu Kristo kama Mwokozi, maisha yangu ikabadilika, maisha ya kimwili, maisha ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini is God who provides. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitenga wakati wako ama you plan your time, God is faithful. Atakuprovide. Anasema tumjulishe mahitaji yetu, naye atatushughulikia. Bwana asifiwe sana. Umesimama ukamjulisha mahitaji yako. Bwana asifiwe sana. Shida tulio naye, na hasa sisi tuko hapa Nairobi, shida yetu kubwa Nairobi ni muda. Shida ingine Nairobi ni nyumba. Kama tunaweza kutana na wewe ununulie lunch, nikwambie sina mahali ya kulala. Wewe niambia hata lunch ya 200 utaninunulia. Nikwambia fare utanipea, lakini nikwambia story ya kulala. Hiyo ni shida Nairobi moja. Bwana asifiwe sana. Shida nyingine nikwambie mpendwa, nataka siku fulani twende mahali fulani. Muda naona sitapatikana sababu diary yangu imeshikana sana. Sasa hii diary imeshikana mpaka ikashikana kwa kasi ya Mungu. May God forgive us. Bwana asifiwe sana. Muda na wakati ni wake Mungu. Lakini sasa tumejinyakulia, tumekataa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweka shughuli zetu kipaumbele. Hata ukiangalia kwa diary hakuna mahali unahusisha Mungu. Nilikuwa na udhaifu na mikutano ya katikati ya wiki, lakini nikaomba Mungu, sitaki kuwa Mkristo wa Jumapili. Mungu nisaidie nisiwe Mkristo wa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi langu Ni tusiwe washirika wa Jumapili. Bwana asifiwe sana. It's encourage, inatia moyo, inadhihirisha watu walio na kiu na hamu kumtumikia Mungu. Unapoingia hapa na unapata 3/4 ya kanisa iko, huwa inatia moyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The church has invested a lot ili tuweze kutenda kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini je, sisi tuko tayari? Bwana asifiwe sana. Tumekuwa waasi. Hata mimi nimekuwa muasi. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie na tubadilike. Haleluya. Naomba tusimame. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema na fadhili zako. Kwa hakika msalaba ndio asili ya mema. Bwana mfalme wa falme, tazama sisi tumekuasi, tumekosa kuwa waaminifu. Ewe Mungu ishie milele na milele Bwana. Na kama kanisa tunakuja mbele zako tukiungama dhambi zetu, utusamehe. Ewe Bwana, wacha tukaweza kujitoa katika kazi yako. Mungu ishie milele na milele. Wacha siku ya leo ikawa ni siku ya mabadiliko katika maisha yetu.